Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jisogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja studio ambazo ndio kumekeda ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Juma Lokole bana kumchana makavu bidada Mange Kimambi all the from Marekani. Hii ni baada ya Mange bana kutoboa siri nini chanzo au sababu ya kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM, hapa namzungumzia bidada Dida wa Mashamsham. Na Mange Kimambi bana aliweka wazi kusema kwamba sababu ya kifo cha mwanadada Dida Mashamsham bana ni kuacha dawa, kwa maana kwamba Dida aliathirika na kilichomfanya afe ni kuacha dawa. Sasa baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana kuwasanua watu kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha kifo cha mwanadada Dida Mashamsham ni kutokana na kuacha dawa. Watu wengi walizungumza mengi sana kusema kwamba hata kama ni kweli haikuwa sababu yeye Mange Kimambi kuweza kuweka wazi hayo, kwa sababu imekuwa kama vile kumfedhesha hivi au kumdhalilisha hivi marehemu. Na kuna ule msemo ambao unasema kwamba siku zote bana marehemu huwa hasemi. Sasa kwa hiki ambacho alikizungumza Mange Kimambi, moja kwa moja ilionekana kwamba alimsema marehemu kutokana na ukaribu wake na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Mange alishakuweka wazi kusema kwamba yeyote yule ambaye anakuwa karibu na bwana mkubwa Diamond yeye ni adui yake. Kwa hiyo dhahiri kwamba kwa hiki ambacho amekizungumza, hii ni kutokana na mwanadada Dida bwana kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo ingekuwa labda mwanadada Dida afanye kazi kwa bwana mkubwa Diamond, huenda Mange Kimambi asingeweza kumchafua hivi kwenye mitandao ya kijamii bwana. Sasa watu wamezungumza mengi sana na watu wamechukizwa juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, na watu kufika mbali zaidi kusema kwamba kwa nini Mange Kimambi amekuwa akiwadhalilisha wasanii wetu hapa nchini Tanzania, lakini vile vile amekuwa akiwadhalilisha watu maarufu nchini Tanzania. Mange Kimambi ameshindwa kweli kuchukuliwa hatua kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya. Kweli ni kwamba itoshe tu kusema kwamba anayoyafanya Mange Kimambi kiukweli astahili kuishi kwa hiki ambacho amekuwa akifanya, kwa sababu kimekuwa ni kuleta udhalilishaji. Japokuwa kuna baadhi ya watu wamesema kwamba uwepo wa Mange bana unawafanya wao kupata habari zile za ndani zaidi, kwa sababu watu wamekuwa wakitangaza habari juu juu tu, hawadadavui kama anavyofanya mwanadada Mange Kimambi. Mange bana huwa anadadavua vitu vya ndani kabisa, kwa hiyo anachukua Mange Kimambi kutokana na yale ambayo amekuwa akiyazungumza, kwa sababu siku zote bana msema kweli huwa anachukiwa kweli kweli. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya wale ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya mwanadada Mange Kimambi, na wao kusema kwamba Mange yuko sahihi tu kuzungumza, kwa sababu kama mtu ameacha dawa kwa nini asilizungumze ili iwe fundisho kwa wale ambao wamekuwa wakitumia dawa. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hata ukiachana na Mange, hata kaka yake mwenyewe ameweka wazi kusema kwamba kilichomuondoa duniani dada yake ni kuacha dawa, kutokana na kulikuwa kuna ugonjwa ambao nao mamini dada yake aliathirika. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba dawa ambazo ameziacha ndizo ambazo zimefanya yeye aweze kufa, japokuwa kaka yake aliweka wazi kusema kwamba kilichomuua dada yake ni vidonda vya tumbo, lakini kwenye maelezo ambayo amekuwa akiyazungumza yeye mwenyewe amejikanyaga tu kuonekana kwamba ni kweli dada yake bana alikuwa anatumia dawa. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kile ambacho amekizungumza Mange yuko sahihi. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, baada ya vuta ni kuvuta kwa mtandao kijamii, na tulimuona kwamba tulimpumzisha mpendwa wetu Dida Mashamsham kwenye nyumba yake ya milele, na hiyo ndio safari yake ya mwisho, kwa maana kwamba mambo yote ya duniani yametuachia sisi, lakini yeye tayari ameenda kuanza maisha yake mapya. Sasa wamebaki ni watu wa duniani tu kuanza kuzozana wao wenyewe kupitia kifo cha mwanadada Dida, kwa sababu kifo cha mtu mkubwa kama huyu bwana kinaleta impact kwa upande wa watu, kwa maana kwamba watu wanapata matangazo, watu wanaposti habari kupitia YouTube zao, wanakuwa wakijipatia kipato. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kilichobaki hapa ni kwamba hizi vuta ni kuvute zinapelekea kusababisha watu kuendelea kuongeza viewers, lakini vile vile kupata kipato kupitia kwenye channel zao. Sasa tumeona siku ya jana kupitia kwenye moja ya post ambazo ameposti bwana mkubwa hapa, namzungumzia mzee mzima Juma Lokole, inaonekana kwamba kama vile amechukizwa hivi na mwanadada Mange Kimambi kusanua sababu ya kifo cha mpendwa wake, kwa sababu Dida na mzee mzima Juma Lokole walikuwa wanafanya kazi kwenye radio ya bwana mkubwa Diamond, hapa nazungumzia Wasafi FM, na walikuwa wakifanya kazi kwenye kipindi kimoja, hapa nazungumzia Mashamsham. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kitendo cha Mange Kimambi kusanua kusema kwamba sababu ya kifo cha mwanadada Dida kilimchukiza sana bwana mkubwa Juma Lokole, kwa sababu tokea siku ya juzi alikuwa akimzungumzia sana Mange Kimambi kusema kwamba mbona na yeye pia anafahamu mengi kuhusiana na mwanadada Mange Kimambi, ana siri zake nyingi kuhusiana na maisha yake ambayo amekuwa akiishi. Yeye anamuona Dida ameathirika, mbona hata yeye mwenyewe pia ameathirika, kwa sababu tulikuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwa mtandao wa kijamii kuonesha Mange Kimambi bwana alitoka kimahusiano na baba yake, huyu mtoto wake wa kwanza ambaye amemzaa, amezaa na baba yake mzazi. Sasa kama alizaa na baba yake mzazi, na kulikuwa kuna taarifa kwamba baba yake alikuwa akijihusisha na masuala ya ndoa jinsia moja, na kilichomuua baba yake naye pia aliathirika. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Mange pia ameathirika. Kwa nini anatazama boriti kwenye jicho la mwenzio wakati naye pia hilo hilo boriti analo? Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hiki ambacho amezungumza Mange Kimambi, ukweli ni kwamba hata yeye mwenyewe ameathirika, na kuna siri zake nyingi sana ambazo tunazifahamu za huyo Mange Kimambi ambaye amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kumchafua mwenzetu bwana. Ukweli ni kwamba anayoyafanya Mange Kimambi hayastahili kufurahiwa hata siku moja, na inatakiwa Pige vita sana juu ya yale ambayo amekuwa akiyazungumza, kwa sababu ni kweli amekuwa akizungumza mambo kuona kwamba kama vile anazungumza ukweli, lakini ukweli ni kwamba amekuwa akizungumza mambo ya kudhalilisha watu. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa wale wote ambao amekuwa akimzunguka Mange kufuatilia yale ambayo amekuwa akiyafanya Mange, itoshe tu kusema kwamba Mange anapotosha watu, lakini pia Mange analeta uchochezi kusababisha vurugu, kwa sababu hata kipindi fulani hivi wakati kumetangazwa kwa demonstration, kwa maana kwamba maandamano hapa nchini Tanzania, yeye ndio alikuwa kipaumbele kuwa provoke watu waendelee kuleta zile shamla shamla za kuleta maandamano, alafu yeye mwenyewe kakaa huko Marekani. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba ukifuatilia anayoyafanya Mange Kimambi, ukweli ni kwamba unaweza ukapotea, kwa sababu yeye anakuchochea ufanye jambo alafu yeye hilo jambo alifanya. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakimpiga sana vita hivi sasa kwa mitandao ya kijamii juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya. Alimaliza kuzungumza mzee mzima Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Mange Kimambi, kusema kwamba sababu ambayo imepelekea kusababisha kifo cha Dida Mashamsham bana, Dida aliathirika, aliacha dawa, na bwana mkubwa Juma Lokole amemchana magavu Mange Kimambi kumwambia kwamba mbona hata yeye mwenyewe ameathirika, kwa sababu kuko kuna taarifa kwamba alilala na babake na hata mtoto wake wa kwanza amezaa na babake, na babake bana alikufa na hiyo hiyo kuathirika. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hata yeye mwenyewe Mange Kimambi ameathirika, ila amekuwa tu akiwachafua watu kwa maana kwamba amekuwa akitazama boriti kwenye jicho la mwenzie, wakati naye pia hilo boriti analo. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii tokea kifo cha mwanadada Dida bana kitokee na watu kuzungumza mengi sana, lakini mpaka hivi sasa kidogo kumeanza kutulia baada ya mwanadada Dida mpendwa wetu kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele kwenye makaburi ya Kisutu huko jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo roho ya marehemu Dida Mashamsham iendelee kupumzika kwa amani, lakini pia Mwenyezi Mungu aendelee kumpunguzia adhabu za kaburi huko aliko, lakini pia azidi kumweka pazuri, amsamehe yale yote ambayo amekuwa akiyafanya maovu hapa duniani, ampunguzie na adhabu ya kaburi. Sisi kama Bio Media tunatoa pole kwa wafiwa wote, lakini vile vile wale wote watu wa karibu wa mwanadada Dida katika hiki kipindi kigumu. Kwa hiyo kitu ambacho tunaendelea kukiomba kwa Mungu ni kwamba Dida aendelee kupumzika kwa amani huko aliko. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.